Tumeshuhudia usiku wa vitasa, hata kama hatulali, lakini kuna kucha na kweli kumekucha. Watanzania vijana nyumbani wamebakisha ushindi nyumbani. Suleiman Kidunda amefanya kile ambacho Watanzania tukihitaji, amepata ushindi, lakini Mfaume pia akifanya viedi. Wewe ni mdau, wewe ni mwanamichezo kweli kweli, nataka utuambie namna ambavyo umeshuhudia pambano la mwisho la Suleiman Kidunda dhidi ya raia wa kigeni.
Kwanza kiukweli mchezo ulikuwa mzuri. Suleiman Kidunda ameonyesha uwezo mkubwa kuanzia raundi ya kwanza mpaka raundi ya mwisho. I can't believe, nimefurahi. Unajua spirit aliyoionyesha toka raundi ya kwanza mpaka raundi ya 10 ni ile ile, hakupoa. Kwa kweli amefanya kazi nzuri sana. Tumefurahi kuwapiga Wakongo hawa bwana, lazima tuwapige.
Na haukuwa na wasiwasi wakati unaona Mkongo kila akipigwa na kuwa mgumu mgumu hivi? Kwako ulikuwa unasikia, ulikuwa unaongea nini moyoni mwako?
Unajua yule Mkongo yule kama sugu fulani hivi, lakini zile ngumi za Suleiman Kidunda zile zilikuwa na uzito wa hali ya juu, kwa sababu amempiga karibu mara 5 hivi ameanguka chini. Kwa ile ilinipa moyo kabisa kujua kama tunaondoka na ushindi leo.
Suleiman Kidunda sasa unamwambia nini? Ameshatupa furaha wa Tanzania, amempa raha mpaka Chamwino Dodoma kwa mama yetu Samia Suluhu. Unaongea nini na Kidunda?
Suleiman Kidunda kwanza namwahidi jezi ya Simba.
Usiseme hivyo.
Namwahidi jezi ya Simba uzi mpya kabisa wa 2023 2024. Nitaufunga vizuri kabisa na nitaandika jina lake nyuma, Suleiman Kidunda champion.
Yule ni mnyama?
Yule ni mnyama ndio. Umesikia, nimesikia wanaita Simba, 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 Simba.
Mnyama kabisa.
Yule ni mnyama pasina shaka.
Mfaume umemuona mfaume, mfaume umemuona mfaume.
Ni mnyama yule kwa sababu nimesikia kabisa wakiimba mle ndani Simba, Simba, Simba.
Umemuona mfaume, umemuona mfaume kidogo. Mfaume kidogo.